الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia jambo ambalo ni sunna katika huu ulimwengu, ni njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia ili iwe ni mtihani kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kila kijiji waovu katika wakubwa wa kijiji kama hicho, akabira mujrimiha liyamkuru fiha, wakawa ni wenye kupanga vitimbi na kupanga maovu dhidi ya wale walioamini. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, lakini vitimbi viovu hivyo hawajipangii isipokuwa nafsi zao, lakini kwa sababu ya jahal waliokuwa nayo na kutofahamu sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, hawahisi wala hawajui kuwa vitimbi vyao vitawarejelea wenyewe. Ibadallah, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikadiria. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a Allahu ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Allah subhanahu wa ta'ala ampumbaza mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, na hivyo hivyo tumejalia kwa kila mtume katika mitume wa Allah kuna maadui wanaosimama kumfanyia upinzani. Shayatin al-insi wal jinn, mashaitani wa kiwatu na mashaitani wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura, wafundishana baadhi ya wao kwa wengine kwa maneno ya kupamba pamba ili kuwadanganya watu. Allah subhanahu wa ta'ala sema yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a Allah ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala Wasingeweza kuyafanya hayo wanaoyafanya, basi wawache na yale wanaoyazua. Ibadallah, vitimbi vya waovu, vitimbi vya wasioamini kufar dhidi ya wale walioamini ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza wazi katika kitabu chake kwa kila atakayekisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali huu ndio mwenendo wao kwa kila mtume aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafs wa sayalamu alkuffaru liman 'uqiba ad-dar. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia waliokuwa kabla yao wasema, waqad makara alladhina min qablihim, walifanya vitimbi kuffar waliokuwa kabla yao hawa. Allah subhanahu wa ta'ala sema falillahi almakru jami'a, na vitimbi vyote avitambua Allah subhanahu wa ta'ala, na hawafanyii yoyote isipokuwa nafsi zao. Mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala akayazungumza wazi sana katika kitabu chake na kupiga mifano ya umma waliopita, bali kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, namna walivyompangia kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuondoa mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Na walipanga vitimbi vyao na vitimbi vyote viko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayajua yote wanaoyapanga. Waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Baadhi ya wafasiri wa aya katika wanaovyuoni wa tafsiri wasema vitimbi vilivyokuwa vikubwa vya makafiri waliyadhu billah vafikia hali ya kuwa waweza kupanga vitimbi vinavyoweza kuondoa milima mahala pake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake huzuia na kuwatetea wale walioamini katika huu ulimwengu na kesho akhira kuwapa mwisho mwema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amezungumza katika kitabu chake vitimbi wanavyovifanya kuffar dhidi ya waumini. Kadhalika akazungumza katika kitabu chake maneno ambayo yatawaliwaza waumini na kuwapa utulivu wa moyo kutokamana na yale wanaoyapanga wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuvidhoofisha vitimbi wanavyovipanga kuffar. ويقول الله سبحانه وتعالى وقد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. الله سبحانه وتعالى aeleza vitimbi walivyovipanga wale waliowakanusha mitume wao alayhi salatu wassalam katika umma waliopita. Allah subhanahu wa ta'ala akayaangusha majumba yao kutoka katika misingi yake, sakafu zikawaangukia, adhabu ikawajilia kwa namna ambayo hawakuitarajia. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomalizana na vita vya Uhud, kufaru Quraish walituma vitisho kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa waja na wamekusanyika kuwamaliza katika mji wa Madina baada ya yale yaliyotokea katika vita vya Uhud.
Allah subhanahu wa ta'ala alieleza tukio hili katika suratu Ali Imran na kusema, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa wale walioamini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajiliwa, wakaambiwa kuwa watu wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi kuwamaliza. Fazadahum imana, hilo halikufanya isipokuwa imani yao ilizidi zaidi. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wakasema atutosheleza sisi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mbora wa kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, vita wanavyopangiwa Waislamu leo ni vikubwa mno, vitimbi wanavyopangiwa dhidi yao ni vikubwa mno. Lakini la ajabu, hizi aya tunazozisoma katika kitabu cha Allah, wengi katika yetu sisi wako katika ghafla, wazisoma na kupita, lakini ukiwaangalia katika maisha yao, wengi katika sisi huwaoni wakijipanga kwa ajili ya kupambana na vitimbi ambavyo vitawajia. Ibadallah, ni kweli anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kutokamana na vitimbi vya wale wasioamini. Lakini hii tawakkul yahitaji kwa Muislamu kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujua namna ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwegemezea mambo yake yote Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ahidi na kusema, inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala hakika ni mwenye kuwatetea wale walioamini. Ikiwa tutakuwa ni waumini wa kikweli kweli tunaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi. La kusikitisha, wapo watu ambao ni katika sisi ambao wamekubali na kuingia katika vitimbi vya kufaru, waliyadhu billah, wakawa ni kana kwamba watabikisha yale wanaoyataka. Utakuta leo watu wakiuzungumza Uislamu na shaair alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wazizungumza kwa madharau na kejeli, na utampata anayezungumza mazungumzo kama hayo pengine ni Muislamu. Kwa mfano, shaira ya udhiya ambayo leo tumeitekeleza katika hizi siku zilizopita za siku kuu ya Eidul Adha, utapata baadhi ya watu leo wakizungumza na kusema, kwa nini watu wachinje wanyama wengi, zile pesa zingekusanywa wakasaidiwa maskini, ili kuua shaira hii aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ikazungumzwa kwa kejeli. Au kwa mfano, ukamwona mtu anayekwenda kufanya ibada ya haji, Allah amempa uwezo, pengine kila mwaka ana uwezo wa kwenda, watu wakazungumza na kusema, kwa nini aende kila mwaka haji? Angewapa maskini zile pesa wakajiendeleza. Ibadallah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni Allah subhanahu wa ta'ala ipo aliyempa uwezo huo, muacheni atumie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunataka kuua shaira za Uislamu? Na yote haya ukichunguza, ukiangalia vizuri, ni mipango ambayo imepangwa, lakini wengi katika watu hawafahamu. Ibadallah, ikiwa hatutakaa chini na kufikiria mambo ambayo tutayapanga katika mustakbal, katika kuwafundisha watoto wetu dini ya Allah na kurudi katika dini ya Allah kikweli, wallahi wengi kati yetu sisi tutateleza kama walivyoteleza wengi katika hizi zama ambazo tuishi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika kitabu chake, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an ni yenye kuongoza katika kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, kinachotuongoza katika kila kheri. Wayubashiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira, na ndani yake kuna bishara kwa waumini wanaofanya mema kuwa na ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama tutawashikisha watoto wetu na hiki kitabu biidhnillahi ta'ala, kila vitimbi vinavyopangwa mbele yetu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza na kuwabakisha katika njia ya sawa. Twaishi wakati twaona watoto wetu wangapi wamepotea, bali wengine yafikia kuiwacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, mimi na wewe tumechangia nini katika dini ya Allah? Kesho tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amekufungulia katika dunia, angalia waweza vipi kuchangia katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukasongeza mbele gurudumu la dini ya Allah. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Na msijione kuwa mwamfanyia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, mkikengeuka mkaiwacha dini ya Allah, Allah atawaleta walio bora kuliko sisi na watalisimamia jambo hili kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii ni dini ya Allah. Ikiwa Allah amekupa basi ni neema, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna chochote ambacho mimi na wewe tutachangia katika dini ya Allah ukaona kuwa umemfanyia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala, bali sisi ndio tuuhitaji Uislamu. Uislamu hauna haja na sisi ikiwa tutauacha. Watakuja walio bora kuliko sisi washike bendera ya dini ya Allah na kuifikisha mbele. Ibadallah, ni asri ambayo kuna vitimbi vingi vya mkabili Muislamu, lakini je, Muislamu yuwafahamu hilo? Asoma katika kitabu cha Allah, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hawa makafiri watamani lau kama mtakufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa katika kufuru, waliyadhu billah. Lakini je, haya twazingatia? Twajipanga vipi katika kupambana na vitimbi hivi? Kila mmoja ili swali ajiulize nafsi yake, ajiulize, nina mchango gani mimi katika dini ya Allah subhanahu wa